Naam, tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, hizi hapa sekeseke za kimichezo, habari ambazo zinakujia kila uchwao zikikuletea ni habari ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kukaribisha leo ni mimi Naoza Azam James Ebo. Tungane na kuanza kuiangalia taarifa ya kwanza hadi ya mwisho, tukianza na ligi kuu soka Tanzania bara. Jana iliendelea kwa mchezo mmoja, Gwambina wakiwakaribisha Namungo katika dimba lao la Gwambina Stadium, wakakubali kichapo cha bao 1-0. Bao la Namungo lilifungwa na striker wao tegemezi Laliant Lusajo. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, alikuwepo ni Sixtus Sabilo ambaye alijaribu kuwaeleza Watanzania Namungo jinsi gani wamejipanga katika ligi kuu soka Tanzania bara na safari yao ya kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Simba Sport Club. Huyo hapa Sixtus Sabilo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Ulikuwa mchezo mgumu kulingana kwamba Gwambina wapo sehemu mbaya, walikuwa wanataka pointi kwa walicheza vizuri kwa nguvu zote dakika 90, lakini tuseme tunashukuru Mungu tumepata nafasi mwishoni tumeitumia, tunasema ni vizuri kwetu yani.
Yes, huyo ni Sixtus Sabilo akijaribu kueleza kitu gani wamejipanga kuelekea Jumamosi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Namungo kule Gwambina Stadium. Taarifa nyingine ambayo imetufikia hapa Bona TV ni michuano ya Azam Sports Federation Cup. Jana imeendelea kwa michezo miwili kupigwa katika viwanja tofauti tofauti. Kule Shinyanga, Azam FC majira ya saa 10 jana walikaribishwa na Rhino Rangers. Azam waliwafunga Rhino Rangers mabao 3-1. Mabao ya Azam yalifungwa na striker wao tegemezi Obrey Chirwa pamoja na Ayubu Lyanga ambaye alifunga bao zuri pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Mchezo mwingine katika hatua hiyo ya robo finali ulikuwa ni Simba Sport Club ambao waliwaalika Dodoma Jiji katika dimba la Benjamin William Mkapa. Simba walichomoza na ushindi mnono wa mabao 3-0. Ushindi huo ulianikizwa kwa mabao ya kapteni John Raphael Bocco ambaye alifunga mara mbili pamoja na Meddie Kagere ambaye aliingia kutokea sabu kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco. Sasa katika hatua ya nusu fainali Simba Sport Club watakutana na Azam ambapo Yanga wao watawakaribisha Biashara United. Naam, hiyo ni FA na michuano inazidi kupamba moto na inaendelea kurushwa live kupitia Bona TV. Taarifa nyingine ambayo imetufikia katika meza ya kimichezo leo kwenye sekeseke za kimichezo, jana timu ya taifa ya Tanzania imekubali kichapo cha mabao 3-1 kutoka kwa Senegal, timu ambayo inashiriki michuano ya soka la ufukweni. Ni mchezo wa pili mfululizo wanapoteza katika mashindano hayo ya African ambayo yanachezwa huko Senegal. Naam, tutoke hapa nyumbani tupae mpaka kwenye uga wa kimataifa ambapo mchezo wa Europa finali umepigwa jana kwa Manchester United kupoteza mchezo huo kwa mikwaju ya penalty 10-11. Villarreal wamechukua ubingwa huo chini ya kocha wao Unai Emery, na shangwe lilikuwa limefaana kwelikweli, huku mashabiki wa soka duniani wakiwa hawaamini kile ambacho Manchester United kimewakuta katika fainali ya Europa. Naam, tumemaliza kama ifuatavyo. Ilikuwa ni Bona TV. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Zilikuwa ni sekeseke za kimichezo nikikusimulia ama kukudadavulia. Mimi ni James Ebo, nyuma ya kamera alikuwepo ni director Alon. Tukutane muda na wakati mwingine.